Binti mfalme ili ampate mwanaume bora wa kufunga naye ndoa, analazimika kujifanya kijakazi wa ndani katika kasri la ufalme uliopeleka barua ya posa kwa wazazi wake. Si unajua bana, ndoa za kifalme kabla hata hujazaliwa tayari mchumba ameshaandaliwa kwa ajili yako. Sasa binti mfalme Icheoma akaona isiwe tabu, ikiwa nitaolewa na huyo mwanaume mnayemtaka ninyi, basi lazima kwanza nimjue kiundani. Wagwan, baki na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kisanga hiki ili tuenjoy pamoja. Usisahau kugonga like, lakini pia kuacha komenti yako hapo chini ni kwa namna gani umejifunza leo kuhusu mahusiano ya kimapenzi kupitia hii story ya leo. Stori yetu ya leo inaanzia hapa. Huyu jamaa ni mtoto wa mfalme, jina lake ni Prince Olisa, na leo amekuja kumwona binti mfalme kutoka katika ufalme mwingine ili waunganishe nguvu. Kama tunavyojua ndoa za kifalme, maslahi mbele, mapenzi yanafuata baadaye. Jamaa amepoa hapa kwenye kochi la kifalme ugenini. Ghafla kijakazi akapita hapa na kumkanyaga Prince mguuni. Prince alimaindi sana, akamzabua kakibao kidogo, akilaumu kwa nini anatembea bila kuangalia wakubwa zake. Kijakazi alipotoka pale akaenda kusema moja kwa moja hadi kwa princess. Huyu hapa binti mrembo kweli kweli, jina lake anaitwa Princess Icheoma. Kumbe bana, princess alimwagiza kijakazi wake makusudi aende akamkorofishe mwanamfalme pale sebuleni ili tu kupima, je, jamaa anaweza kujikontrol anapokosewa na wafanyakazi wake na vipi akili yake ya kudili na matatizo madogo madogo. Basi binti mfalme kutokana na reaction ya jamaa kwa kijakazi wake akaamua kwamba huyu jamaa siwezi kuolewa naye, na hata kama ni ndoa iliyopangwa na wazazi wetu, mimi siwezi kuolewa naye. Baada ya muda, malkia anakuja chumbani kuja kumuita binti yake ili aende kwenye utambulisho wa bwana anayetakiwa kuolewa naye, yule Prince Olisa. Malkia anamkuta binti yake anagaragara kitandani, eti anasema tumbo linamuuma. Basi mama mtu ikabidi aulize kwa kijakazi, mmempa nini binti yangu? Mbona natapatapa hivi jamani? Kijakazi hana majibu, maana anajua kabisa hayo ni maigizo tu ambayo princess aliyapanga ili asiweze kukutana na Prince Olisa, mume mtarajiwa. Sasa malkia akatoka nje kwenda kutoa taarifa kwa mfalme kuwa leo itashindikana kwa mwanawe kuja kuonana na prince. Basi prince akaamua kuondoka na hakufanikiwa kuiona sura ya binti mfalme. Huku ndani sasa binti mfalme anacheka tu, maana anajua kuwa alichokifanya ni maigizo ili asiende kuonana na prince. Kumbe princess anakataa kuolewa na prince kwa sababu ana bwana wake huku mtaani ambaye wamekubaliana kuwa watakuja kufunga ndoa. Sasa baada ya malkia kutoka tu, mrembo akavua nguo za ndoa na kutinga vidudu vya mtaani, akapita zake njia za uchochoro chapu tu, akatokea Vingunguti madukani huku. Huku kwa bwana sasa, kumbe mchizi na yeye ana sehemu yake nyingine ya kupunguzia uzito. Sasa leo kwa bahati mbaya princess anafika hapa, anakuta mwamba ndio kashamaliza mchezo, anamtoa kidemu chake. Sasa wenyewe wanakumbatiana kwa furaha, hapo wako wepesi kweli kama karatasi. My princess, my princess, sio hivyo, sio hivyo unavyofikiria. Yule wala hana maana yoyote ile, wala simjui hata kidogo. Mchizi anajitetea hapo baada ya kufumaniwa na princess. Princess akamwangalia, alafu wala hakuleta mambo mengi, akamjibu tu, kuanzia sasa hivi mimi na wewe imeisha hiyo, usitegemee kama utaniona na wala usije kunitafuta. Mrembo akageuza na kusepa zake huyo. Binti mfalme amerudi nyumbani, amepoa kama vile ni mgonjwa. Anawaza namna ambavyo amekuta mtu aliyedhania kuwa angeolewa naye yuko na mwanamke mwingine. Basi binti mfalme alichoamua ni kugeuza uelekeo wa hisia zake, akaona labda ampe nafasi Prince Olisa, huenda akawa mtu sahihi, ila wasiwasi ni kwamba atawezaje kuolewa na mtu ambaye hamfahamu vizuri. Kijakazi akadakia akimwambia princess kuwa hilo swala niachie mimi, ngoja nikausuke mpango na wewe mwenyewe utaupenda tu. Hapo sasa goma linaanza kuchanganya. Tuliza fuvu lako vizuri ili uelewe ndo uenjoy huu mzigo. Kijakazi akamshauri princess kuwa ili kumfahamu mtu lazima uishi naye kwa ukaribu sana, ili usome nyendo zake, tabia zake, kila kitu chake. Sasa kwa kuwa hakuna anayefahamu sura yako katika ufalme wao, itabidi wewe uende kama kijakazi ili ukaishi nao. Siku iliyofuata kijakazi akaenda kuchonga mchongo na wafanyakazi wa ule ufalme, yaani akawapa hela ili waache kazi tu ili ipatikane nafasi ya princess kwenda kufanya kazi.
Basi ni kweli ule mpango ukafanya kazi. Princess akaondoka katika ufalme wao na kwenda kujifanya kijakazi wa karibu wa mfalme na wanawe katika ufalme ule ambao anapaswa kuolewa. Siku ya kwanza kazini, Princess akiwa kama mfanyakazi amejitambulisha kwa jina la Kambili, na hapa ameleta matunda kwa mfalme. Anawasikiliza tu wanaoyaongea. Prince Olisa, kwa nini hujaenda kumwangalia tena Princess? Mfalme akawa anauliza hapo. Father, unajua mara ya mwisho nilipokuwa kule hakuweza kuja hata kunitazama kabisa. Sasa mimi nawezaje kumshobokea binti wa namna hiyo? Prince hataki kabisa kujishusha kwa mwanamke yoyote yule. Yeye anawachukulia wanawake wote kama vile wadudu tu, na hicho ndicho kitu ambacho Princess akisikia tu kinamuumiza vibaya mno, maana anafikiria kwamba akiolewa na huyu mtu itakuwaje humo ndani. Maisha ya ndoa probably yanaweza kuwa magumu sana. Sasa wakiwa wafanyakazi wamekaa huku chimbo, anakuja kijakazi mmoja anaanza kulalamika pale. Hey, yani jamani, huyu Prince anavyotufanyia, anatufanyia vibaya sana. Sasa ona, amenipiga kisa tu nimemletea maji kwenye glasi ya kawaida. Princess Chioma baada ya kusikia vile tu akaanza kumind, inakuwaje mchizi anawafanyia hivyo wafanyakazi? Wafanyakazi wakamjibu kwamba hiyo ndio tabia yake, wala hajali chochote kuhusu sisi. Mrembo akaona ngoja nimfuate huko huko, hawezi kuwa treat vibaya wafanyakazi wake. Mrembo akaenda moja kwa moja hadi kwa Prince Olisa, akamkuta mchizi anafanya kazi zake pale. Samahani Prince, naomba kuongea na wewe tafadhali. Unaweza tu kuongea, hamna shida yoyote. Prince wangu, kama unavyojua kwenye CV zangu niliandika kuwa nimefanya kazi kwa ukaribu kabisa na Princess Chioma, na mimi nilikuwa msaidizi wake wa karibu kabisa. Prince akamjibu binti, ongea, nenda kwenye pointi, nina kazi nyingi za kufanya, siwezi kutumia siku nzima na kusikiliza wewe hapa. Nimesikia kuwa umemchumbia Princess Chioma, na kwa namna ninavyomjua Princess sidhani kama anaweza kukubaliana na namna unavyowatreat wafanyakazi wako. Binti kabla hajaendelea na risala lake akastukia kofi la usoni. Puu! Unawezaje kuniambia mimi cha kufanya? Mpumbavu! Prince kabla hajamaliza na yeye akashtukia kofi la usoni pia. Puu! Hiyo ni mara ya kwanza kwa Prince anapigwa kofi na mfanyakazi wake. Kesi hiyo ikafika hadi kwa mfalme. Prince anataka binti afukuzwe kazi, ila mrembo alipoulizwa kama amempiga kofi Prince, alikataa kabisa kwamba yeye hajampiga kofi Prince Olisa. Basi ikashindikana kumfuta kazi mrembo. Binti anajiamini kwa kuwa yeye mwenyewe si ametoka kwenye familia ya kifalme na ni princess huko, kwa hiyo anajua namna ya kuhendo mambo ya kifalme. Basi baada ya muda, kaka wa mfalme akamuita mrembo pembeni, akawa anaongea naye kuhusiana na tukio lililotokea. Binti akamweleza kuwa mimi nilikuwa najaribu kumsaidia ndugu yako, kama anataka kumuoa princess lazima awe mpole na ajifunze kuwakarimu watu wote. Baada ya hapo mrembo akaondoka zake akimwacha kaka wa prince anacheka tu. Siku iliyofuata wakiwa kwenye kikao, Princess au Kambili kama jinsi alivyojitambulisha huku akaleta maji ya kunywa. Sasa baada ya kuwapa maji, mrembo akasimama pale pale ili asikilize anayosemwa. Kaka mfalme akamwambia binti kuwa huruhusiwi kuwepo hapa. Wakati mrembo anageuza na kuondoka, mfalme akamuita binti, njoo hapa. Nilikuwa nawaza ni kama vile nimewahi kukuona mahali fulani kabla ya hapa. Nahisi ni kwenye ufalme tunaotarajia kuoa. Princess ikabidi adakie juu kwa juu. Ndiyo mfalme, nilikuwa namfanyia kazi binti mfalme, tulikuwa karibu sana. Hapo mfalme akajibu, ni kweli, naona kabisa mnafanana sana na yule princess, ila hakuna shida, nenda kaendelee na kazi binti. Ilibaki kidogo tu mrembo ajulikane hapa. Huku sasa upande wa pili nyumbani kwa princess, mfalme amewaka kweli kweli. Binti yangu yuko wapi? Binti yangu yuko wapi? Kwa nini sijamuona hadi leo? Ameenda wapi binti yangu? Mfalme anagoma kweli kweli, anataka mtoto wake atafutwe kila kona ya himaya yake hadi apatikane. Ila sisi tunajua kuwa princess yupo mtaa wa pili tu hapo, anajifanya ni mfanyakazi. Tukirudi huku kwa Prince Olisa na kaka yake, jamaa wako hapa wanamjadili Kambili au Princess. Kaka mtu anamwambia mdogo wake kuwa ukiona demo na kufuatafuata hivi ujue anakupenda huyo, alafu anashindwa kukuambia.
Olisa na yeye anajibu kwa kaka yake kwamba hamna, sio kwa demu kama huyu, msumbufu kiasi hichi, na nilichojua anakupenda wewe, sio mimi. Basi jamaa wanabaki wakitupiana mizigo tu pale, mara mimi mara wewe. Prince Olisa leo amemind kweli kweli, maana majuzi hapa aliingiza demu ndani, alafu Kambili akaamua kumchana yule demu kuwa huyu mwanaume uliye naye anatakiwa kwenda kumuoa princess. Sasa achana naye mara moja, na demu kweli akaamua ku break up na Prince Olisa. Sasa hasira zote za kuachwa zinamwangukia Kambili. Mchizi amesimama hapa sebuleni anaita kwa mbali, Kambili, Kambili. Demu alipokuja Prince akaanza kukimbizana naye pale, anataka kumbutua, nitakuua wewe, nitakuua wewe mwanamke leo, mpumbavu kabisa. Wakati wanakimbizana, brother wake yuko hapa katikati anagombelezea tu. Da, kazi sana. Baada ya miezi kadhaa kupita, Prince Olisa akaenda tena nyumbani kwa kina Princess. Ameenda kumwona mrembo anayetarajiwa kumuona. Basi alipofika akawaambia kuwa natamani sana kumuona binti yenu, maana nimesikia taarifa nyingi sana kuhusu yeye. Mfalme akamwangalia dogo kisha akauliza, umesikia taarifa kutoka kwa nani kijana? Prince akawajibu, nimesikia kutoka kwa aliyekuwa mfanyakazi wenu anaitwa Kambili. Malkia na mfalme wakashangaa sana. Kambili? Mbona Kambili aliomba ruhusa akisema kuwa amepata family emergency, imekuwaje tena amekuja kufanya kazi katika ufalme wenu? Wazee ikabidi walipotezea tu lile swala chini kwa chini. Wakawa wanajiuliza huyu binti Kambili amerudi lini? Mfalme na malkia hawakujua kuwa huyu Kambili ndio huyo huyo binti yao Princess Icheoma. Prince Olisa baada ya kurudi katika ufalme wao anaingia sebleni na mkuta Kambili amekaa kochi moja na kaka yake, yani wamesogeleana ile mbaya kama vile mtu na demu wake hivi. Mchizi akawa anajiuliza, hivi kwa nini mimi siwezi kuwa kama kaka yangu? Yani angalau niweze kuwatreat vizuri hao wafanyakazi, nipate hata nafasi ya kukaa nao karibu kiasi hichi. Taratibu moyo wa Prince unaanza kurudi nyuma. Prince anaanza kuwaza kuwa aha, kumbe wanawake wanatakiwa kuangaliwa kwa umakini bwana. Prince akaanza kutafuta namna nzuri ambayo anaweza akawa anapata nafasi ya kuongea na Princess Icheoma aka Kambili, mfanyakazi wake. Leo jamaa anakuja sebleni, anamkuta binti amepoa hapa, anasoma kitabu. Mchizi akaenda mpaka pale alipofika, akaomba kukaa kwa unyenyekevu kabisa. Tayari huyu mchizi dawa imeshaanza kumuingia. Mtoto mkali kama huyu, jamaa ameanza kulegeza kamba. Prince akamwambia mfanyakazi wake, naomba unieleze zaidi kuhusu huyu princess ambaye napaswa kumuoa. Binti akamweleza kuwa princess ni mtu ambaye ni decent sana na hawezi kukubali kuolewa na mtu jeuri kama wewe, na lazima angependa kukuchunguza kwanza kabla hajaolewa na wewe. Prince hakujua kabisa kuwa huyu anayeongea hapa ndiye yeye, ndiye huyo huyo princess ambaye wanamjadili. Mambo hayo. Stori ziliendelea kuwa tamu. Binti akamfundisha mwanamfalme namna ya kuwa mtu mwema kwa watu wake pamoja na mke wake mtarajiwa. Kwa namna nyingine, princess alikuwa anajipigia pande hapa namna gani apendwe pale atakapoolewa na Prince Olisa. Prince akaanza kumpenda Kambili aka Princess. Anamwangalia sana akiwa anafanya usafi usiku, akilala anamuota hadi ndotoni kabisa, kama vile wanataka kupiga kisi hivi. Moyo wa Prince taratibu unaanza kulainishwa. Wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Siku moja Prince akiwa kwenye kikao cha ndoa na mfalme, jamaa nguvu ya mapenzi tayari imeshaanza kumshinda, akaropoka tu. Mzee, mimi naona ili swala la kumuoa princess tulicancel kabisa, kwa sababu mimi najiona kabisa nimeanza kumpenda mwanamke mwingine. Mfalme akauliza, kijana, na usipomuoa itakuwaje juu ya ufalme wetu? Prince akajibu kwa kujiamini kabisa, naomba braza wangu amuoe princess, alafu yeye ndio awe mfalme. Mi habari za ufalme naachana nazo kabisa. Mfalme hakuelewa kabisa kijana wake amepatwa na nini hadi anaenda kumpenda kijakazi wake. Maana mchizi alikuwa anawachukia kweli wafanyakazi. Plus hapo hawajui kuwa mwanamke wanayemzungumzia ni yule yule mmoja tu, Kambili ndo Princess Icheoma. Baada ya kikao kuisha, mchizi akamuita Kambili chumbani kwake. Binti alipofika tu, Prince akaanza kutupa PDF zake za nakupenda pale. Jamaa kama vile Mbosso anamaliza kamusi kusimulia hisia zake kwa mrembo Kambili. Binti akamuuliza, Vipi kuhusu princess? Maana wewe unapaswa kumuoa yeye na sio mimi. Mimi ni kijakazi wake tu. Mchizi bila kujua kuwa anaongea na muhusika akajibu, mimi nimekataa kumuoa princess kwa sababu nimekupenda wewe na nataka uwe malkia wangu. Achana na mambo ya kumuoa princess. Kambili akamuuliza Prince, hivi una uhakika na unachokisema kweli wewe? Prince akaitikia, ndiyo, nina uhakika kabisa. Mimi nimekupenda sana na ninatamani niwe na wewe muda wote. Nahitaji nikuoe kabisa. Kambili hakusema kitu chochote, mrembo akaondoka zake. Huku nyuma Prince hashikiki wala ambiliki. Jamaa amempenda mrembo, hataki kusikia kabisa habari za kumuoa princess. Kambili baada ya kuona jambo lake la kumfundisha Prince kuhusu mapenzi na kuwaangalia wanawake kwa uzuri limekamilika, mrembo akaamua kuondoka na kurudi zake kwenye ufalme wao. Huku nyuma Prince haelewi kabisa, maana hamuoni tena yule mwanamke aliyempenda kwa dhati. Jamaa anajisikia upweke tu, muda wote yuko na blaza wake. Siku ya ndoa ikafika na hapo wakakubaliana kuwa Prince Olisa yeye hatomuoa princess bali kaka yake ndiye atakayemuoa. Jamaa alishajishukuru kabisa na hizi habari za mapenzi. Safari ya kwenda kuoa imepamba moto. Mfalme na wanawe wamefika nyumbani katika kasri la Princess Icheoma. Sasa katika kutambulishana hapo sasa ndo mambo yalipoanza kuingiliana. Ndugu muoaji akajitambulisha kuwa tafadhali wafalme wangu, mimi sitaweza kumuoa binti yenu, ila brother wangu hapa ndiyo yeye atakayemuoa princess. Ila mimi naomba mnipe mkono wa baraka, nataka nimuoe binti yenu mwingine tu, anaitwa Kambili na yuko hapa hapa. Mfalme baba wa princess akauliza kwa kaka mtu, ehe kijana, hivi una uhakika kweli kuwa wewe umekubali kumuoa binti yangu na wala haujalazimishwa tu? Kaka mkubwa akaitikia, ndiyo mfalme, nimekubali kumuoa princess na brother wangu hapa yeye atamuoa yule mfanyakazi wenu ambaye anaitwa Kambili. Jamaa hawajui kuwa hapo wote wanamzungumzia binti mmoja tu mwenye majina mawili tofauti. Basi mfalme akaagiza, nileteeni princess afungishwe ndoa hapa. Princess anashuka kwenye ngazi kwa mwendo wa malingo sana. Anafika pale sebuleni, Prince Olisa akaanza kushangaa, he, huyu mbona ndio Kambili wangu? Jamani, imekuwaje tena? Kaka mkubwa na yeye kashaona demu wake amenona kweli kweli, akaanza, he, huyu ndio princess? Mbona ni manzi mkali hivi, alafu anafanana na yule Kambili mfanyakazi wetu. Malkia ikabidi aulize kwanza, binti yangu, hivi wewe ndio Kambili ambaye hawa waheshimiwa hapa wanamzungumzia au vipi? Mbona hatuelewi? Princess akajibu kuwa baba na mama yangu, nilihitaji kuhakikisha kuwa mwanaume ninayeolewa naye namfahamu vizuri, hivyo nililazimika kujigeuza kuwa Kambili ili kuisoma tabia ya mume wangu mtarajiwa. Wazee wakabaki midomo wazi, binti aliyeyafanya yamewashangaza sana. Basi kaka mtu ikabidi tu awe mpole, maana kashajua kuwa yule Kambili ndo huyo huyo princess. So Prince Olisa akaenda zake pale akapiga goti na ndoa ya kitamaduni ikapitishwa. Wagwan, hii ni Nova Recap na mimi ni Daniel. Kama ndio mara yako ya kwanza kabisa unajiunga na familia yetu, basi usiache kugonga hapo subscribe ili uendelee kubaki na sisi, lakini pia zikufikia notification mara zote ambazo tutakuwa tukiupload content mpya. Usiache pia kuweka comment yako, umeonaje mahusiano namna hii? Unajifanya kuwa mtu mwingine au unachukua karakta ya mtu mwingine ili mradi tu kuweza kupima utu au mapenzi kutoka kwa yule ambaye unamtarajia kuendelea kuishi naye katika maisha yako yote. Usiache kuweka comment yako hapo, lakini pia gonga like hapo kuonyesha kabisa kwamba uko na mimi. Till next time, ciao.